Yeye akawa na geto lake. Tukawa tunakutana pale geto, tunaenda tunatoka, tunaenda tunatoka. Akaja akanibebesha mimba, akakimbia.
Kwa kweli unakata tamaa kabisa. Ndio unajikuta da mtoto unapewa, ndio wale tunaotupa watoto, napeleka wapi, hana baba, kama mimba nimelea mwenyewe, ndio hivyo.
Kwamba alitokea Babati, katika kutokea Babati akaja kufanya kazi za chipsi hapa mjini. Katika kufanya kazi za chipsi, kazi ikaja ikafungwa, akakutana na huyo mwanaume gaidi aliyomsaidia, ndio kuja kumtelekeza na mimba, mwisho wa siku kufikia kwa dada mmoja alioanza kumpeleka kwenye biashara za kujiuza.
Kwa pia na sisi tunatakiwa tuwe na malengo yetu. Unapokuwa kwenye mahusiano utaangalia, utakuwa kwenye mahusiano, tumia kinga kama bado hujajipanga.
Wanaume kuwa wanatakiwa wahusike kikamilifu katika tangu mama anapokuwa mjamzito mpaka anapojifungua, hata kile kipindi cha siku 42 cha postpartum delivery kile, mama pia baba anatakiwa ahusike kikamilifu ili mama aweze kutoka akiwa salama katika kipindi chote hicho cha ujauzito.
Atapata huduma za antenatal. Antenatal maana yake ni kwenda kliniki, unapata. Lakini sasa anapokuwa kwenye swala lile la kujifungua, ile swala la kujifungua yeye atalipata mwaka wa pili wa uchangiaji.
Kwenye familia tuache masuala ya kuwa na migogoro kwenye familia, hasa katika kipindi kigumu cha ujauzito. Na pia vijana wanapoamua kuingia kwenye mahusiano wahakikishe kwamba wamejiandaa vizuri ili hayo mahusiano yao yawe ni ya kudumu, isiwe ya kuvunjika.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa kawaida katika familia zetu za Kitanzania, mwanamke anapokuwa mjamzito huwa ni furaha na amani, lakini katika siku za hivi karibuni mambo yamebadilika kwa wanaume kuwatelekeza wanawake wanapogundua kuwa ni wajawazito. Ni majira ya saa 4 asubuhi natembelea kituo cha afya Ngarenaro jijini Arusha kwa lengo la kuzungumza na wamama wajawazito, ambapo katika pitapita zangu nakutana na binti Debora Minja mwenye umri wa miaka 20 ambaye ana ujauzito wa miezi 7 na amehudhuria kliniki kwa mara ya kwanza. Debora anasema safari yake ya kuwa na ujauzito ulianza wakati ambapo aliondoka nyumbani kwao Babati mkoani Manyara kwa lengo la kuja kutafuta kazi jijini Arusha, lakini alikutana na mwanaume aliyempa ujauzito na kumtelekeza, huku familia ya mwanaume huyo ikimkataa.
Nilipokuja huko Arusha sina pa kukaa, na tangatanga tu. Nikaja nikapata kazi ya chipsi, nikaa nauza chipsi, nimeajiriwa. Nikaa nauza chipsi, natoka kazini sina sehemu pa kwenda kulala. Ikaa nafikia tu sehemu nakaa pale pale kazini mpaka kuna kucha, naendelea nao hivyo hivyo. Wakaja wakafunga, nikawa sina sehemu pa kwenda. Nimezunguka tu hivyo hivyo, nikaja nikakutana na huyu kaka. Huyu kaka yeye alikuwa ni jambazi. Anafanya yani anatumia ujasiri wa kuchoma tu kitu kisu na kuwaibia. Tukawa tumekaa pale hivi, yani nimekaa hapa na yeye amekaa hapa, anachoma anaiba, ananipa mimi nashika. Tukaja tukakaa yeye akawa na geto lake. Tukawa tunakutana pale geto, tunaenda tunatoka, tunaenda tunatoka. Akaja akanibebesha mimba, akakimbia. Na nilikuwa simtaki, ila akawa ananilazimisha kwa kunitishia kuwa ataniua. Nikabidi tu nifanyaje, nikubali, nikambebea mimba. Akaja akachoma mtu kisu, akashikwa siku ya kwanza akapelekwa jela, akaja tukaenda tukamtoa. Mama yake hakupata hiyo taarifa. Nilienda mimi na mdogo wake tukaenda kumtoa. Tulivyomtoa akaambiwa arudi kwenda kuripoti, hajaenda kuripoti, akatoroka. Na alivyotoroka nikamwambia, sasa unaniachaje hivi na mimba yako? Akasema niende kwa wazazi wake. Kwenda kwa wazazi wake, wazazi wake wakanikataa, mdogo wake akaniambia nitoe mimba. Mimi nikakataa kutoa, nikaondoka. Sasa ndo hivi nikawa natangatanga tu hivi, yani mpaka sasa sina mahali pa kukaa. Nikaja nikakutana na huyu dada hapa hivi.
Waswahili wana msemo usemao kutoa ni moyo na si utajiri. Licha ya hali ya kipato cha chini kwa dada ambaye amemsaidia binti Debora ambaye ametelekezwa na ujauzito huo, familia yake bado haimhitaji binti huyo, ambapo anatumia nafasi hii kuomba wadau wengine kujitokeza kumsaidia.
Na mimi sasa hivi usiku huu dada siwezi kutoka kwako, ninaomba unisaidie nipate mahali pa kulala. Akatoa nguo, nikatoa nguo kwenye begi nikatandika hapo chini, maana sina magodoro mawili, nikamstiri. Bwana wangu kuja aligomba kweli na kuondoka akaenda kulala nje. Asubuhi palipokucha nikamwambia kila jaribu linakuja na maana yake. Huwezi kujua Mungu ana makusudi gani kumleta mtoto hapa. Tumsaidie tu maana na sisi tuna mtoto wa kike.
Na mimi pia hujui nilisaidiwa mangapi huko nyuma. Naumia na siwezi kumfukuza, hata angalau nimsaidie aweze kupata kadi, hata kama nitamwambia haendi anakoenda, siku atakaposikia uchungu, atakapoelekea hospitalini, hajui akifika anapokelewaje, angalau tu hata ajifungue huyo mtoto. Maana hao manesi pia ni wanautu, hawezi kumtupa. Jamii iliyomzunguka wataangalia itamfanyaje, itamsaidiaje. Ndipo nilipomsaidia Debora na kuendelea kukaa naye mpaka siku ya jana nimeenda nimejiokoteza katika biashara zangu hela kidogo, nikamwambia Debora, twende nikupeleke wapi? Kliniki ukapate kadi.
Baadhi ya kina mama wajawazito nao wakapata nafasi ya kulizungumzia suala hilo.
Sasa unajikuta umeingia kujifungua, huna chochote, unakuwa ni ule wa kuazima, nisaidie hichi, yani kwa kweli unakata tamaa kabisa. Ndio unajikuta da mtoto unapewa, ndio wale tunaotupa watoto, napeleka wapi, hana baba, kama mimba nimelea mwenyewe, ndio hivyo. Umuhimu wa bima pia upo kwa kweli, unasaidia pengine.
Lakini je, wataalamu wa afya wanazungumziaje changamoto wanazozipata wakati wa mama mjamzito anapoenda kujifungua bila vifaa muhimu?
Kutokana na sera ya afya ya mama anapojifungua, kuna matibabu, kuna mama na mtoto wanakuwa wanatibiwa bure. Kwa hiyo kutokana na ile sera ya afya tunajitahidi kuweza kuwasaidia wale wamama ambao hawana msaada. Lakini kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, basi hospitali ina take charge kwa kila kitu na mama anatoka akiwa mzima. Haijalishi ndugu yuko mbali, haijalishi ndugu yuko karibu. Natoa rai kwa wanaume kuwa wanatakiwa wahusike kikamilifu katika tangu mama anapokuwa mjamzito mpaka anapojifungua, hata kile kipindi cha siku 42 cha postpartum delivery kile, mama pia baba anatakiwa ahusike kikamilifu.
Napata shauku ya kutafuta mfuko wa bima ya afya NHIF ili kujua mfuko huo una mpango wowote wa kutoa vifurushi maalum kwa ajili ya mama wajawazito.
Tuna wanachama wenye kategori ya mwajiri na mwajiriwa, lakini pia tuna wanafunzi, tuna watoto afya, lakini pia tuna vifurushi vya aina mbalimbali kwa wale wananchi ambao hawapo kwenye sekta rasmi. Kwa katika ambao hawapo kwenye sekta rasmi, anaweza kujiunga kupitia kifurushi ambao anaweza kuwa amekichagua. Tuna vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza, ambapo katika kifurushi ambacho atakuwa amekipata kwa wale anapatikana mle, na anapokuwa hospitali basi anapata huduma bila mkwamo wowote, kwa sababu anakuwa yuko covered na mfuko wa taifa wa bima ya afya kupitia kifurushi ambacho anakuwa amekichagua.
Lakini je, serikali inatoa wito gani kwa jamii juu ya suala hilo?
Mara nyingi kwenye ndoa au kwenye mahusiano kunakuwa na migogoro mingi ambayo inaendelea. Sasa ile migogoro wakati mwingine inapelekea kwamba mama anapofikia wakati wa kukaribia kujifungua hapewi yale mahitaji yake muhimu. Kwa hiyo anapokwenda kujifungua kuna vitu vya msingi ambavyo ni lazima yeye kama mama aweze kujiandaa ili aweze kujifungua. Pamoja na kwamba sera ya afya inasema kwamba watoto chini ya miaka 5 pamoja na wakina mama wajawazito wanatakiwa wapatiwe matibabu bure, lakini kuna vitu vile vya msingi ambavyo lazima mama uweze kujiandaa kwavyo. Kwa hiyo unakuta mama hana mahitaji hayo kwa sababu ya migogoro katika familia.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure, ingawa bado wamama wajawazito kuna mahitaji muhimu kama mama anapaswa kwenda naye hospitali. Hivyo ni wajibu wa wanaume kutekeleza majukumu yao ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza kuepukika kwa mama mjamzito.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.